Simba Sports Club dhidi ya Namungo FC ni mchezo wa namna gani?
Ni mchezo mzuri ambao unaweza usiwe na ladha ile ya mpira wa miguu ambayo tunatarajia kuweza kuiona, na hii ni kutokana na recent performance ya Namungo kwenye mechi kadhaa ambazo wametoka kucheza game tano, ukiangalia pata ushindi mmoja tu na kupoteza game zote nne. Kwa hiyo leo wanaenda kukutana na Simba ambayo inahitaji alama tatu ili kuendelea kujihakikishia kukimbiza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Nimesema sio mchezo mzuri, nimesema sio mchezo ambao tunatarajia kwamba tunaweza tukaona ile ladha ya football ambayo watu wengi tunatamani kuiona, na ni kutokana na recent performance ya Namungo, lakini huu ni mpira wa miguu, kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Kikubwa tu ambacho natamani kuambia wana Simba wajue ni kwamba kwa sasa hivi wanahitajika kuweza kupata alama tatu. Yaani hamna jambo lingine ambalo Simba sasa hivi inahitajika, ni alama tatu. Wamesha drop alama nne, ni nyingi sana kwenye kukimbiza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Yaani hilo tunalijua. Hao unaona huko wanazunguka, wanapiga piga madebe, ubaya ubwela, ubaya ubwela, lakini kinachohitajika ni alama tatu. Ikitokea waka drop point leo, it will be another story. Yaani sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akamuelewa tena kocha Fadlu. Kwa hiyo Simba kwa sasa wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu ili kuendelea kukimbiza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Tofauti na hivyo, sidhani kama matarajio ya watu wengi, ya mashabiki wa Simba wengi ambao wanatarajia kuyaona msimu huu yanaweza yakatokea. Jambo kubwa tu ambalo nafikiri wana Simba wanatakiwa kulijua ni kwamba sasa hivi wanatakiwa kucheza na timu yao. Yaani wasicheze na matokeo ya wapinzani wao kwa sasa. Hili litawaathiri sana. Na hili nimekuwa nikiwaambia sana wana Simba. Yaani hamtakiwi kujifananisha nyie na Yanga. Yaani hilo wanatakiwa waliweke akilini. Yaani hamtakiwi kujifananisha nyie na Yanga. Mnatakiwa kucheza nyie kama Simba. Yaani mnatakiwa muangalie performance ya timu yenu. Wapi mnakosea, wapi ambako mnatamani kuona maboresho yanafanyika kuliko kuangalia mpinzani wenu. Yanga ishakuwa kwenye next level bro. Kwa hiyo nafikiri hapo wanatakiwa kuwa makini zaidi.
Ukiangalia Simba kwenye mechi zake tatu za mwanzo, sio Simba sasa hivi. Nini shida?
Yaani kwenye mechi tatu
Yes, za mwanzo wa ligi.
ni tofauti na ambavyo kwa sasa hivi wako.
Maana katika mechi tatu za mwanzo Simba Sports Club yeye ukiangalia mechi zile tatu alikuwa anafunga magoli mengi tofauti na mechi hizi ambazo mbili za mwisho ambazo amecheza.
Nafikiri hivyo ndivyo ambavyo football ilivyo. Sawa, yani hivyo ndivyo ambavyo football ilivyo. Kuna ups and down. Yaani hata Yanga ambao sasa hivi tunaona wako bora, kuna siku wanaweza wakafungwa, kuna siku wanaweza wakadraw, sasa hivi wanashinda. Hata kocha wao aliwahi kuzungumza hivyo. Lakini kwa Simba nafikiri kila mechi mwalimu anazidi kupata kitu kipya. Ndivyo ligi ilivyo. Yaani ligi ni marathon. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Hata leo hapa tunaenda kumwangalia Simba na Namungo, si ndio? Last game ambao wamecheza Simba hapa na Coastal, nini kilitokea? Simba anaongoza goli mbili, anarudi washikaji wanafanya comeback, si ndio? Ndivyo ambavyo mpira wa miguu ulivyo. Kwa hata leo yanaweza yakatokea matokeo mengine ambayo watu wote tukashangaa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mpira wa miguu ulivyo na hivyo ndivyo ambavyo ligi inapokuwa. Yaani ligi ni marathon. Yaani unaweza ukapoteza kwa timu ambayo hata au expect kama unaweza kupoteza. Yanga anaenda kucheza kesho dhidi ya Coastal Union. You never know nini ambacho kitatokea. Yuko away, si ndio? Simba leo anacheza, Azam anacheza baadaye na JKT Tanzania ambaye ametoka kufungwa na Yanga. Unaweza ukashangaa matokeo yakawa tofauti. Kikubwa tu ambacho nimetoka kuzungumza ni kwamba kwa wana Simba wote wanatakiwa kuangalia matokeo ya timu yao, wasiangalie timu nyingine inafanyaje kazi. Hili litawapoteza sana.
Msimu uliopita mechi ambazo timu hizi mbili zimekutana zote ziliisha kwa draw. Msimu huu au mechi hii ya leo unaipa karata timu gani?
Kimaandishi andishi, kihesabu hesabu, Simba ndo nampa nafasi kubwa ya kuchukua alama tatu. Kwa nini?
Kwa nini?
Recent performance kama ambavyo nimekwambia. Namungo hajaona matokeo mazuri sana kuanzia ligi ilivyoanza. Nimekwambia game tano za mwisho Namungo kashinda game moja, si ndio? Simba kapoteza tu dhidi ya Yanga, si ndio? Akapoteza na ka drop point dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo kihesabu hesabu namuona Simba anachukua alama tatu, lakini kimpira wa miguu unauona ni mchezo mgumu sana. Ni Namungo tu waamue namna gani ya kucheza na Simba. Na wasicheze kwa sababu unajua kuna kakasumba fulani ambako nilikaona kwenye ligi yetu. Hasa timu ambazo zinapoenda kucheza na Simba. Yaani kuna namna ambavyo hizi timu za daraja la kati zinaona zinaweza kuchukua alama kwa Simba. Kitu kibaya sana kwa sababu bado yani hata Simba afanye vibaya kiasi gani tunaendelea kumpa tu nafasi kwamba Simba ni timu kubwa, Simba ni timu bora, anaweza kuchukua alama tatu. Kwa hiyo ikitokea wakadrop alama moja au alama Tatu zote, basi huo ndo mpira wa miguu ulivyo. Kwa hiyo to me nampa nafasi Simba. Simba anashawishi kwamba anaweza kwenda kuchukua alama tatu kuliko Namungo.
Tumalizie hapa. Namungo amefanya maboresho kwenye benchi lake la ufundi ambapo hivi karibuni Mgunda ambaye alishawahi kupita Simba ameteuliwa kuwa kocha mkuu wa Namungo. Hii inaakisi nini kuelekea mchezo huu? Utakuwa ni mchezo mgumu?
Yani sidhani, kwa sababu muda ambao nani kocha Mgunda amepewa, yani ametambulishwa kwamba tayari ameshakaa, ameshaisoma Simba, tatizo liko wapi. Labda yani anaweza akasaidia kwa asilimia ndogo sana. Sababu muda wa kikubwa, Amani, ngoja nikwambie, mpira wa miguu mwalimu anatoa maelekezo. Sawa, watekelezaji wa yale maelekezo ni wachezaji. Yaani leo hii unaweza ukafundishwa na best coach of the world, lakini kama hamtekelezi kile ambacho mwalimu anawaelekeza, basi hamwezi kupata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani anaweza akatoa asilimia, lakini zikawa asilimia chache.
Shukrani.